Hello guys, welcome to our channel. Thank you so much for your support. And this is a reaction channel. Listen to this.
It's like Karangu never wants to let go of Triza.
Leo nataka kuongea kuhusu marriages kidogo, mniruhusu, na nitatumia Mr. Wonderful Karangu wa Muraya na Triza mamake Muraya. So apparently it is said that Karangu amekuwa akisema ama akiuliza ama akikelelesha, sijui ni nani, sijui ni familia ya kina Triza mamake Muraya, akisema, "Why is Triza moving on so fast?" Of course kuna Triza and how she's been doing her thing and all that, lakini Karangu, who is still married to Carol Kim, na of course amekuwa akicomplain na Namun kuhusu the whole thing about Triza wanting to move on, divorce and all that, lakini amekuwa akisema, "Why is Triza moving on so fast?" Of course hajakuwa akipenda what Triza has been posting, hizi picha zao na nini na outing na mambo wakiwa na Karis wa PP Autos, imekuwa ikimsumbua. Sasa mimi kuna swali najiuliza, kwani Karangu alikuwa anataka Triza akae namna gani? Kwani Karangu hajawahi taka Triza akuwe na furaha? Ama that is why alikuwa anamfrustrate? Kwani Karangu alikuwa anataka Triza akae miaka 15 ama miaka 20 ama akae kama mama mjane ama ni namna gani? Why is Karangu bothered with what Triza is doing? Whether Triza is dating Karis ama mtu mwingine yeyote, what has that got to do with Karangu wa Muraya? Si wewe uliamua you have to go on with Carol Kim, na Triza akakwambia na aka make it very clear ya kwamba yeye she's not going to be involved in a polygamous marriage. Why is it that then kuna hii issue ya ruracio, mara sijui ni nini, why is she moving on so fast, sijui watoto wangu, sijui ni nini? Mr. Wonderful, kwani uwanga unataka nini na Triza mamake Muraya? You don't want her to be happy. Leo nataka kuadvise Mr. Karangu wa Muraya, nimwambie, even if you part ways, because you are not together with Triza mamake Muraya, even if you officially divorce, be happy for Triza. Be happy with what she's doing. It is critical. Kwa sababu gani nakwambia it's critical you be happy for her? Because she is the mother of your children. Kama unataka akina watoto wako akina Muraya wote wakuwe na furaha, wakuwe ni watoto ambaye they are happy, be happy for the mother of your children. Mimi wanga naambia familia, the best thing that you can do to your ex, whether ni baba ama ni mama ya watoto wako, is to pray for them. Because when your ex, who is now the father or the mother of your children, is happy, your children are happy. I'm telling you, the moment baba ya watoto wako ama mama ya watoto wako ataanzia kupitia magumu, ni mgonjwa, ako na mental health, ako na nini, your children are going to suffer. Because either wanaishi na yeye kama yeye ni custodian, ama wanataka kumuona, ama wanahofia, how is our father or our mother doing? So as much as ungependa kuchafua huyo mtu umchape makofi, as much as ungependa huyo mtu apitie hard life magumu kwa sababu alikuacha ama mliachana ama alifanya ABCD, the best thing that you can do is to actually pray for them to be successful. Kwa sababu when they are successful, watoto wako watakuwa sawa. I know this sounds very hard to believe, to accept, even to fathom, to think. Maybe wewe unaniangalia unasema, na huyu mchungaji anasema nini? You cannot just forget and forgive somebody that divorced you ama alikupitishia through mambo magumu. Yes, you can. Yes, you can. There is nothing that you cannot do. You can do all things through God who strengthens you. Na kama unapenda watoto wako, then you want the best for them. And if you want the best for them, ni ujue ya kwamba baba ama mama ya watoto wako ako sawa. The moment their health is deteriorating, the moment they are not doing well, the moment they are suffering with mental health, the moment they have issues in their life that they cannot deal with, watoto wako wataanza kureceive because wanapokea what their mother is giving, what their father is giving. So when the They are blessed. Wakati baba ama mama ya watoto wako anafanya vizuri, your children are happy. And why are they happy? Because wanajua mama ama baba yao ako sawa, na ule mwingine hawakai nao, wanajua hata yeye anaendelea vizuri. So hivyo kama mimi ningekuwa wewe Karangu, kuliko fujo na ghasia za hii mambo, sijui ana move on so fast kabla ruracio irudishwe, sijui wazee ni nini, mimi ningesema you move on, you still have Carol Kim, endelea mbembeism. And by the way, kama Carol Kim utaelewa hii, utaona hii video. Carol Kim, I just need you to know that vile juzi niliona uko umepelekwa kwa mahindi, that is how Triza pia ilianzia. Triza alipelekwa kwa ng'ombe Gishoroini, alipelekwa kwa kuku na nguruwe, alikuwa anafanya hiyo kazi. So and then mambo ikaendelea from worst to worst. Kwa hivyo hata wewe vile nilikuona ukiwa umepelekwa kwa mahindi bebe ine kwa sijui unashika madharo sijui ni nini, hata wewe tutakuwa soon tunaongea kuhusu mbembeism. So karada karada, Karangu huwa anafanya ng'ombeism ama mbembeism. I hope you get what I'm saying. But anyway, tunaombea vizuri. But hapa kwa Triza, Karangu, release Triza kabisa, wachana naye, wacha Triza afanye mambo yake. Ako happy, anaendelea kukua. She deserves to be happy. She's a good woman. She's a great mother. She was a great wife to you. Ulimpitishia through very hard time. Triza was actually going to die had she not stepped out. And this is where tunakubali Triza understood the dynamics of the analogy about the story of the frog that never jumped out. I'm going to come and do that video at some point. The frog that never jumped out. It's a great analogy about marriage. But anyway, watu wangu, kwa sisi ambaye tuko ndani ya marriages na ndoa na nini, please understand it is important to want the best for the person that you was with before. Kama ni your ex na bado wako, wish them well. If they still do see your children ama wanaishi na watoto wako, wish them well. Want the best for them. Because soon as they go through some issues, mambo yataharibika ya watoto wako. Na kama unapenda watoto wako, then you would want them to succeed. So for this message, Mr. Karangu, achilia Triza tafadhali. Wacha Triza akuwe happy. Wacha apate mtu ambaye atampenda. Wacha apate mtu ambaye atamweka first, because wewe you did not put Triza first. Ulimwacha kwa ng'ombe Gishoroini, mtu kama Kamonde alikuambia. And Triza realized that was not her life and she needs better. She's found better. She's doing well, and therefore accept that and then move on. Na bado uko na bibi, uko na Kambete. So it shouldn't be hard for you to do that. So leo ningependa tu kuambia watu, kama wewe uko na tabia kama za Karangu, tafadhali wachana nazo. Accept kama ni kumove on, move on. Allow things to happen. Accept kama moving on, move on. Na sio lazima uwekee mtu vikwazo. So hii idea ya Karangu kuuliza why is she moving on too fast, lazima mahali irudishiwe kabla aanze kudate watu. That's not your problem. Your problem kama mahali itarudishwa, itarudishwa. Na mimi nilikwambia the other day, hata wewe lazima uangalie maziwa ni kilo ngapi, ni lita ngapi Triza alikunyonyeshea watoto, alikubebea mimba. Hata wewe fikiria hizo, na wewe uangalie ni nini utafanya, kwa sababu hata wewe lazima ulipe hizo. Hello, naitwa Safeguarding Officer Jeff. Nimetoka London ku support families. Nikasema wacha nifanye hii video ni support family pia, hata huko base na nini. So please love your enemy, hata kama ni your enemy na ni your ex, love them. It will drive them crazy. Think about that.